Leo imetoka taarifa lisali moja lililopita kwamba CAF imemteua kuwa miongoni mwa waamuzi ambao watachezesha mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya FC Pyramids dhidi ya kikosi cha FAR Rabat ya pale nchini Morocco.
Yeah. Finali, yes. Afrika dhidi.
Yani ana wasimamia Waarabu wawili, huku kuna Misri, huku kuna Morocco. Nyie Tanzania hapa mna, yani kuna wakati mwingine kama hamuelewi, lakini ndo mwamba anaendelea kupanda juu kule.
Hapo tunapewa funzo hapo.
Mnapewa funzo yani, Arajiga nani bwana, Arajiga nani?
Hapo sasa nadhani sasa Watanzania watafungua akili zao sasa. Watafungua akili zao kile tunachosema kwamba yule ni refa professional. Nadhani sasa hivi sasa wameanza kuelewa ni kitu gani ambacho tulikuwa tunazungumza. Arajiga, wale ambao walikuwa wanamponda kwamba sijui ana maamuzi ana nini,
Wameanza kuelewa kina nani? Okay.
Yaani sio mmoja wapo, yeye alikuwa mponde.
lakini actually mimi namkubali sana kwa sababu Arajiga kwenye nyekundu nyekundu, kwenye nyeupe nyeupe. Ni kocha, ni refa professional actually.
Jabiri, kwa upande wako unamzungumziaje Ahmed Arajiga?
Mimi niseme tunamwombea kila la heri, akatimiza majukumu yake. Sina lingine zaidi ya kusema kwa sababu simkubali wala simkatai. Namwombea tu kila la heri kwa sababu mwenzako akipata ajira kama hiyo, akipata shavu, unamwombea kila la heri.
Ubaya ubwela.
Yaani wao mkubali wala mkatai.
Wala simkatai. Kwa hiyo akatimiza tu majukumu yake kama anavyotimiza Tanzania hapa.
Aja
Aende akatimiza na kule, Mungu atamjali, atasimama katika.
kaka Jabiri bwana, unakuwa mchoyo wa sifa bwana.
Sasa nizungumze uongo.
Kwenye ukweli uongo ujitenga bwana.
Mimi sio muongo sasa na mimi sio mnafiki. Ndio maana sasa simkubali sana wala simpendi sana. Namwacha kati kwa sababu wao waamuzi wa Tanzania wapo tu, yani ukiwakubali ukiwakataa wenzako wanaishi tu. Wanafanya mambo yao.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimeamua kumtakia la heri.
Zamani mlikuwa mnawakataa, lakini pia na kuwakataa kwenu pale pale walikuwa wanaishia hapa. Lakini sasa hivi wengine mnawakataa, lakini hao wanaendelea kuchanja mbuga.
Na mimi sikuwakataa, nimeshakwambia siwakatai, niko nusu kwa nusu. Sababu ukimkataa utakuwa umempa hiyo ajira. Ukimkubali pia utakuwa wewe utamuondolea ajira.
Afu Msese, unajua huyu kwa nini anazunguka?
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba namkubali wala simkatai.
Ni kwamba hawa huwa hawapendi marefali walionyooka wa kweli.
Okay.
Yeah, unajua Arajiga ameanza kuchukiwa na Simba kwa sababu ya zile goli 5. Yeye ndo aliita kati. Kutoka siku hiyo Arajiga anachukiwa sana na mashabiki wa Simba, hawamuelewi. Kwa hiyo hawa watu hawataki mwamuzi alionyooka kama Arajiga. Sasa roho zao sasa hivi zinawauma kwa sababu jamaa anazidi kutoboa, na sisi Yanga Afrika yule bwana tunamkubali kwa sababu anajua mpira, na sisi Yanga tunataka marefali wanaojua.
Sasa
Kwa Arajiga sisi tunamkubali.
umeona professional?
Huyu anazunguka simkubali na mkubali, aseme moja anamkubali, hamkubali basi.
Unajua mazungumzo yako hivi, kitu ambacho hujakisababisha kifikie pale, si lazima ukiwekee kati.
Ndio.
Kwa sababu mimi namtakia, nikisema namkubali sana, maana tayari hata ile mechi ambayo nakuchezesha sasa ina maana wakaangalia kwa jicho la tatu. Kwa hiyo mimi nampa homework na mimi namtakia mema ambaye najibu swali hili. Sababu katika hali za Tanzania kwenye mpira wetu ambao una mauzauza mengi ambao wanasababisha wao wenyewe. Sababu katika waamuzi wa Tanzania ambao hawaendi wakiwa na 100% kwenye kuchezesha mechi. Ni mmoja wapo ni kina Arajiga, hawaendi moja kwa moja kwa 100% uwanjani.
Yaani unakuwa unamaanisha nini? Yaani kwa ukisema hawaendi moja kwa moja.
Kwa sababu wanakuwa na usingizi. Wewe mtu kama analipwa Jumamosi anachezesha mechi Ijumaa, atakuwa na mawazo moja kwa moja.
Na sio kwanza Arajiga sio mechi yake ya kwanza Kafu.
Anachezesha.
Alichezesha mechi ya Berkane, alichezesha vizuri.
Aende akaonyeshe.
Kwa hiyo Kafu wamevutiwa na huduma yake. Kwa hiyo huyu ni mwamuzi ambaye amejipata kwa Tanzania. Kwa hiyo sasa Ubwela hawataki mtu alonyooka.
Sasa jimalize wewe, mimi sijimalizi. Mimi leo
Yaani hapo mimi ndo tasimama hapo hapo.
na mimi kujimaliza sio sitakagi kwenye mpira kwa sababu naujua mpira ulivyo na najua waamuzi.
Kwa hiyo unamkubali au mkubali?
Namkubali na simkubali. Ishi nayo hiyo. Huo ndio msimamo wa Jabiri Musa.
Haya, huyo ni Jabiri Musa, mwenyekiti wa Vijiwe, akianza hapa na Ahmed Arajiga, mwamuzi kutoka kule Manyara, Tanzania, ambaye pia huyo aliteuliwa kuchezesha dabi ya Kariakoo ambayo ilikula nyoya baina ya Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi.
Yeah.
Lakini pia leo imetoka taarifa kwa maana atakwenda kusimamia sheria 17 za mpira na waamuzi wenzake April Mosi, ambako klabu ya soka FC Pyramids ya kina Fiston Kalala Mayele itakapokutana na klabu ya soka ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Kwa upande wako unazungumza nini kuhusiana na uwezo wa Arajiga? Tuandikie ujumbe wako kule live YouTube. Lakini tutazame katika ligi kuu ya NBC. Jana tulishuhudia mechi ya kiporo ikichezwa pale KMC Complex baina ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji FC kutokea kule makao makuu ya nchi kwa maana Dodoma, na mchezo huo ukatamatika kwa Wekundu wa Msimbazi kushinda mabao 6-0. Miongoni mwa walioingia kambani alianzisha mwendo alikuwepo Elie Mpanzu.
Lakini baadaye pia akaja kuhusika Steven Mukwala, akaja kuhusika pia Jean Charles Ahoua, lakini kadhalika Kibu Dennis baada ya mwaka mmoja na miezi 4 jana akaingia tena kambani. Kibu Dennis bwana, kwa kwamba ama tukiweka kumbukumbu sawa, mara ya mwisho kufunga ilikuwa Novemba 5, 2023 kwenye dabi ya Kariakoo.
Na tukamlaani.
Malizia star kwenye ligi lakini.
Kwenye ligi kuu.
Lazima mmalizie mweke sawa.
Ndio tunazungumza.
Yule sio kimataifa. Kwenye ligi sio sana, lakini kimataifa kwa sababu wenzetu hawamo, wanaweza sikukumbushe, mimi naamua kukumbusha.
Sema shirikisho.
Kwenye ligi kuu mara ya mwisho ilikuwa ni Novemba 5 kufunga kwa maana ya Kibu Dennis. Lakini tuanze kutazama mchezo husika. Miongoni mwa records ambazo zimewekwa katika mchezo huo ni Simba kuweza kushinda mechi kwa tofauti ya mabao mengi, ikiwa imeshinda mabao 6-0. Hakuna timu ambayo msimu huu ligi kuu imeshinda kwa tofauti ya mabao mengi kama ambavyo imefanya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mabao mawili ya Jean Charles Ahoua akamfanya awe kinara wa mabao katika orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu kwa msimu huu wa mwaka 2024 2025. Amefikisha idadi ya mabao 12 akifuatiwa na Prince Mpumelelo Dube mwenye mabao 10 sambamba na Clement Mzize mwenye mabao 10 pia. Na jana Steven Desa Mukwala pia amefunga bao moja kwa kufikisha mabao 9. Kwa hiyo katika ule msimamo wa wafungaji umekaa kwa upande huo. Tuanze Jabiri kwanza. Kile ambacho kilifanyika jana, ulitarajia kuona vile kutokana na aina ya timu ambayo mlikuwa mnaenda kucheza nayo?
Kusema ukweli, kwa Dodoma Jiji wanavyocheza na kocha Mecky Maxime alikuwa na mfumo mzuri wa kuheshimu watu timu kubwa, sijatarajia kama itapatikana goli zile. Kwa sababu unajua mtu kama kocha Maxime anakuwa na nidhamu sana anapocheza na hizi timu kubwa za Simba, maana yake anakuwa na hilo. Kwa hiyo jana ni sehemu tu ambayo yeye amekuja kujipoteza au amepotea katika ule mfumo alioingia nao na kwenda kukamia zaidi. Unajua 90% kilichompoteza jana Mecky Maxime nadhani ni ile iftari aliyokula.
Ndio.
Kwa sababu kabla ya mechi Alhamisi alialikwa akale iftari sehemu na wachezaji wake, na ile ndio kimemponza. Na sisi tumeingia jana tukawa tunajua hii iftari ambayo amekula na hawa wabaya wetu hawa, sisi ndio tunaingia sasa kwa kumuonyesha kwamba zile hizi sita zilikuwa zinakuhitaji wewe. Sasa umeukaribisha ule naye iftari, ngoja aipate. Kwa hiyo ndio maana tukamuonyesha yule kwamba tuna uwezo wa kufunga magoli mengi na tuna uwezo wa kutokufunga magoli mengi kwenye ligi. Lakini kusema la ukweli, Maxime jana, Dodoma Jiji jana walikuwa na nidhamu na wasingeenda kula iftari kule Jangwani, wasingefunga goli zote zile.
Asa futari zinahusikaje?
Sasa tuna hasira nao hawa katika watu ambao wamesababisha yani tusiangalie dabi.
Uwe mkweli tu Jabiri.
Kwa hiyo ndio maana naam.
Jabiri, uwe mkweli wana. Dodoma Jiji kutoka walipopata ajali unajua hawajakaa sawa.
Ukweli ndio huo.
Hata uwanjani performance yao ile kutoka ukiangalia ile performance yao ya mwisho kabla hawajapata ajali dhidi ya Namungo sio hii ambayo wanaonesha sasa kutoka siku zile walipopata ajali mpaka sasa. Yaani wanacheza lakini hawako sawa bado.
Yeah.
Sasa Simba imekutana na timu yenye matatizo. Timu yenye matatizo, tatizo lao ndo limewafanya wakafungwa. Unaangalia kabisa wachezaji wanacheza lakini akili zao kama hazijatengamaa vizuri, fitness bado ile timu. Kwa hiyo mimi naweza kuitetea kwa upande huo. Na Simba wakipataga timu ya kinyonge basi huwa wanaunguruma sana, lakini ukiwatangazia tu mbele kwamba bwana kuna Yanga yule pale pale timu hakuna.
Lakini ndugu yangu,
Wameionea Dodoma kutokana na matatizo yao. Yaani Simba amemfunga Dodoma kutokana na matatizo ya walioyapata ya ajali. Ndio nao wametumia advantage hiyo, hawajakumbuka hata kama watu wana matatizo wenyewe wamepiga tu.
na ndio maana yake kusema hivi, unaona sasa utofauti wa mshabiki wa Simba na wa Yanga.
Ndio.
Wa Simba darasa, wa Yanga darasa la 7, wa Simba digrii.
Kwani uongo kweli? Hapa stari imeingiaje pale?
Kwa sababu gani unajua?
Asa pale stari imeingiaje? Si bora mimi kwa sababu ya ajali.
Unajua kwa sababu gani? Tayari mimi kanuni inanikataza kuwa na matatizo kuingia uwanjani, uruhusiwi. Kanuni inakataa. Sasa kama na matatizo ameingiaje uwanjani?
Kwani matatizo ya milele yale?
Yes, ndio hilo maana yake unaona.
Ndio bado hawajakaa sawa, wewe ndio umewakuta kati bado hawajakaa sawa, ndio maana umewafunga. Lakini wale Dodoma ninavyowajua mimi Dodoma, kama angekuwa sawa sawa, Simba hawezi kupata goli mbili kwa Dodoma Jiji.
Sasa tuseme ubaya bwela.
Ubaya ubwela unakimbia mechi, ungekuwa ubaya ubwela unaleta mechi.
Amekutana. Sasa nakimbia mechi.
Ukisikia Dodoma uwanjani, huo ndio ubaya ubwela.
Alafu
Ukisikia Yanga Afrika haujafanya mazoezi mbio.
ukisikia wazee wa Yanga Afrika. Unakimbia, lakini kisha kukimbia ni kanuni ambazo zipo. Kwa hiyo lazima tukubaliane, nchi inaendeshwa katika utaratibu na ligi inaendeshwa katika kanuni. Ukivunja kanuni, sababu tarehe 8 iliyopita kanuni ilisababisha pia kanuni ukaifuata mwenzangu. Tarehe 8 hii na mimi nimefuata kanuni. Na kwa nini Simba na Yanga na kwamba tarehe 8 tu?
Jabiri kuna kanuni, Jabiri kuna kanuni na utaratibu. Unajua sisi kweli kanuni inaruhusu timu mgeni akafanya mazoezi angalau siku moja kabla ya mchezo. Lakini utaratibu wa nchi hii, hata ukiwauliza hata wachezaji wao ambao walikuwa wanacheza zamani, Simba na Yanga wanapokutana, labda Yanga anaenda Zanzibar, Simba anaenda Morogoro.
Utapiga kambi yako, tunakutana siku ya mchezo. Hakunaga utaratibu wa mazoezi ya mwisho Simba na Yanga. Sema ule mzigo ulikuwa mzito. Watu wakachungulia wakaona hii ngoma nzito, wakaona hapa tutafute sababu gani tusicheze mechi.
Wastara huyo hataki.
Yanga wapo uwanjani, wakaenda kuchokoza, ukatokea ugomvi pale, wakapiga picha. Picha ambazo muhimu hazijapigwa ni ile basi ambayo ilikuwa nusu watu nusu mbuzi, haijapigwa picha.
Basi achana nako huko. Sio mada yetu. Tusahau bwana jana. Tutazungumzia magoli 6 ya jana ambayo ameenda kuifanya nchi hii sasa kuwa na IVP wa Ivory Coast na kuwa mfungaji bora ambaye anaongoza kwa sasa.
Ehe.
Kwa sababu hapa karibuni hapa alikuwa kuna mtu alikuwa anaongoza dereva bodaboda mmoja alikuwa anazungumziwa sana. Anaongoza kwa magoli mengi, lakini sasa hivi tayari zile tambo zote Charles Ahoua amekuja kuzishusha kwamba mimi nimetoka mbali na nimekuja Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi. Naonyesha namwacha mbali, mechi sawa, magoli tunaachana tofauti. Kwa hiyo ile kitu ambacho kimetokea jana inatakiwa watu wengine pia wajifunze ambao wanakuja kukutana na Simba.
Ndio.
Na hii sio salamu kwa Yanga. Hii ni salamu kwa timu ambazo zinakuja kimataifa. Kuanzia tarehe 2 na tarehe 8 hapo kwa Mkapa, na vile vile na baadhi ya mechi ambazo tutacheza ugenini. Unajua hapa alipo mimi naongea sasa hivi, lakini hapa nina passport kwa ajili ya kusafari. Lakini mwenzangu hapa hawezi kuwa na passport, aende wapi?
Okay.
Hakuna mwana Yanga ataenda. Mimi kesho kutwa naondoka zangu.
Wastara
Kwa hiyo naongea na watu ambao kidogo wako Tanzania na mimi niko mbele.
Sawa, tena tukamsikia pia hapa Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Simba, wakati Jabiri Musa mwenyekiti wa video akisema zile goli 6 ni salamu kwa Almasri. Kwa upande wa Ahmed Ali anasema zile goli 6 zilipaswa kwenda kupigwa Mwananchi, lakini Dodoma akajileta tu. Imekuwaje kwaje hapa akielezea na mwenendo wa kikosi hiko baada ya ushindi wa mabao 6 ya hapo jana.
Tumepata ushindi na rekodi ikae sawa sawa. Huu ndio mkubwa zaidi katika ligi kuu msimu huu tangu kuanza kwa ligi kuu ya NBC 2024 2025. Wameshawahi watu kushinda lakini ilikuwa ni 6-1. Hii ni 6-0. Maana yake ni kwamba Simba Sports Club tumeandikisha ushindi mnono zaidi, tumeandikisha ushindi mkubwa zaidi na tumekuwa timu ya kwanza kupata ushindi mkubwa zaidi katika ligi kuu ya NBC msimu huu. Ni sisi malengo yetu msimu huu sio kutoa mfungaji bora wala sio kutoa nani bora. Hatutaki individual nini wanaita individual prize. Hatutaki hizo tuzo za mtu binafsi binafsi. Tunataka tuzo za timu nzima. Tushachukua sana haya matuzo ya mchezaji binafsi binafsi, mchezaji mmoja mmoja. Tunachokitaka msimu huu ni tuzo ya Simba, ni tuzo ya klabu kwa maana ya ubingwa. Kwa hiyo kwenye kupigania huko ubingwa tunaweza tukaokota tuzo ya kipa bora nani Musa Kamara, lakini tumeona vile vile kiwango cha hali ya juu cha Ali Mapenati. Mechi ya tatu anadaka bila kuruhusu hata bao moja, akatoka akaingia Abel Hussein. Kuna mfungaji bora, kuna bado kiungo bora wa ukabaji Kagoma. Kwa hiyo kusema kweli tunastahili vitu vingi sana msimu huu, lakini target yetu kubwa wakati huu ambao tunajenga, msije mkasahau kama tunajenga timu jamani, msije mkahadaika na mafanikio tuliyokuwa nayo na ubora tuliokuwa nao. Tupo kwenye phase ya tatu ya ujengaji wa timu. Tuna phase 10. Hii ndio phase ya tatu. Sasa bado sijapokea ripoti ya madaktari ya kuonesha atakaa nje kwa muda gani. Nikishapokea hiyo taarifa nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwajulisha. Lakini ninachoweza kuwathibitishia ni kwamba wataalamu wetu wanapambana kuhakikisha kwamba anarejea uwanjani kwa haraka sana, kwa sababu huko mbele tuna kibarua muhimu na kibarua kigumu kweli kweli.
Haya, huyu ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, akiweza kuelezea kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi hiko baada ya ushindi wa hapo jana dhidi ya Dodoma Jiji. Akasema jamani, msisahau kuna phase 10 za kujenga timu na Simba hapo ilipo ipo katika phase ya 3, Ahmed Ali.
10. Yuko phase ya 3.
Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo amesisitiza, wao hawataki tuzo za mtu mmoja mmoja, wanataka tuzo ya timu kwa maana ubingwa wa ligi hiyo.
Moja.
Tuje sasa katika tuzo ya mtu mmoja mmoja, mbali na Musa Pemben Kamara ambaye anaongoza kwa clean sheet hivi sasa kwenye ligi kuu, lakini jana tumemwona Jean Charles Ahoua akiweza kufunga mabao mawili na kufikisha idadi ya mabao 12. Amesema wao hawataki tuzo binafsi. Kwa hiki ambacho kinaendelea, kuna namna ambavyo Prince Dube ama Clement Mzize wanaweza kuja kumovertake na kukaa pale kileleni.
Na hiyo inawezekana kwa sababu Jean Charles Ahoua yeye ni namba 10. Kina Clement Mzize na Dube wao ni namba 9, ambao namba 9 wao ndo mara nyingi sana huwa wanafika sana kwenye box kuliko nani namba 10. Kwa goli mbili sio nyingi, kwa sababu mtu anaweza tu akakutana na timu dhaifu kama Dodoma Jiji vile ilivyokuwa jana, akampiga mtu goli 6 na yeye akapiga hat-trick, akaenda kukaa juu magoli 13. Kwa hiyo magoli mawili kwangu mimi hayanishtui sana, kwa sababu ukiona mchezaji mwingine anaongozwa kwa magoli basi ujue Yanga haijacheza.
Lakini sasa hivi mzani uko sawa sawa. Yanga amecheza mechi 20.